Maalim Seif alisusia uchaguzi, CCM ikatangaza watu wake ni wabunge, wale wabunge wakazibadili familia zao kwa sababu wameanza kuona matunda ya mtu kuwa mbunge na familia yao imetoa mbunge. Leo CCM iko Pemba. Lakini acha hilo, sina uhakika kama Busanda mnajua, watu wa Katoro sina uhakika kama mnajua, Zanzibar wanapiga kura mara mbili. Mara mbili. Baada ya Maalim Seif kususia uchaguzi, Zanzibar kuna bunge lake, na tunaposema bunge sio hili la Dodoma. Zanzibar ina bunge lake, Zanzibar ina spika wake, Zanzibar ina rais wake, Zanzibar ina mwanasheria mkuu wake, Zanzibar ina jaji mkuu wake, sio hawa wa muungano. Maana hii ya muungano ni ya kwetu sote, Zanzibar na Tanganyika. Mwaka 2017 CCM akasema hawa wapinzani hawa wanataka mabadiliko ya sheria, hawa wanataka mabadiliko ya sheria za kiuchaguzi, wapinzani hawa, hebu tufanyeni. Wako peke yao, hakuna mpinzani hata mmoja bungeni. Wakaleta sheria. Nataka niwaambie watu wa Katoro, sheria zilizopitishwa mwaka 2018 na bunge la CCM Zanzibar ni mbaya kuliko zile sheria tulizokuwa tunazipigia kelele kwamba ni mbaya. Na nitawapa jambo moja tu. Katika sheria hizo walizozifanyia mabadiliko, wakiwa CCM watupu bungeni, waliingiza kipengele cha kupiga kura siku mbili. Mnisikilize watu wa Katoro, katika mabadiliko yaliyofanywa na bunge la CCM Zanzibar likiwa halina wapinzani, wakaitikia wito wa wapinzani wa kufanyika marekebisho ya sheria, wakafanya mabadiliko ya sheria za uchaguzi, wakaingiza kipengele cha kupiga kura siku mbili. Maana yake ni nini? Uchaguzi si tarehe 26? Uchaguzi unatangazwa tarehe 26, si ndio? Tarehe 25 Zanzibar kuna watu wanapiga kura kwenye vituo maalum, na hivyo havina mawakala hivi. Vituo maalum wanakwenda kupiga polisi, wanakwenda kupiga watumishi wa tume, wanakwenda kupiga watu wa kiserikali, wanakwenda kupiga wale wote watakaoshughulika na shughuli za kiuchaguzi, yani kesho yake wanapiga leo. Eti zikimaliza kupigwa zile kura, yale masanduku yanakwenda kuhifadhiwa mahali. Ya msiziguse hizo. Sio tunaelewana watu wa Katoro? Kura zinapigwa leo tarehe 25, halafu tunaambia jamani, msiziguse hizo. Alhamdulillah, dhambi dhambi kuzigusa hizo. Maana CCM wana hofu ya Mungu. Tarehe 26 ndo anakuja kupiga kura raia wa kawaida. Wakimaliza kupiga kura raia wa kawaida tarehe 26 ndo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar anakuja, jamani, kuna na yale maboksi ya jana, haya tueni store tuhesabu pamoja. Sio mnanielewa? Watu wa Katoro mnanielewa? Haya yanayotokea sio hadithi, haya ni ya ukweli. Na wanaokataa uchaguzi hawawaambii kwa sababu wanajua wakiwaambia hayo mtawapinga. Wao wanasema tu kina Salum Mwalimu wasaliti, kina Salum Mwalimu wasaliti, kina Salum Mwalimu sio wazalendo. Haya hawaambii. Madhara ya kususia uchaguzi kwa Chadema ni yepi? Zanzibar leo tunapiga kura siku mbili, zinaletwa zile. Sasa siku hiyo ndio kunakuwa kuna mawakala, boksi zima hukuti kura ya mpinzani. CCM, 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 CCM zote. Mkitoka hapo zikijumlishwa na za kwenu za leo zilizochanganywa na za wizi, unaambiwa CCM imeshinda. Kura mara mbili. Sheria ya uchaguzi Zanzibar iliyobadilishwa baada ya Maalim Seif na chama chake kususia kutoshiriki uchaguzi, hatimaye bunge likawa la chama kimoja. Hayo ndio yatakayokwenda kutokea mwakani. Tukiwaacha CCM waende wenyewe, madhara yake watakuwepo wenyewe, watasema sasa tunabadilisha katiba ile tuliyoikataa, katiba mapendekezo tuliyoikataa 2014, maana yake CCM watairudisha, wataipitisha na makando kando yake watasema Watanzania walitaka katiba mpya. Kwa hiyo hii ndio katiba mpya tunayowapa. Bunge halina wapinzani, halmashauri hazina wapinzani, wapinzani hawapo.
Mambo tunayatafakari, haya mambo tunajiuliza, watu wa Katoro. Haya ndiyo mambo ambayo Watanzania tunayataka, kwamba leo kipimo cha uzalendo ni kuacha kushiriki uchaguzi, kuipa nafasi CCM ipite bila kupingwa. Kipimo cha kutokuwa msaliti ni kukubali kuacha kushiriki uchaguzi, kuiacha CCM ipite bila kupingwa. Miaka mitano ya maumivu, 2020, 2025, kwenye halmashauri zetu, kwenye bunge letu, tuendeleze kwa miaka mitano mingine iwe 10 ya mateso. Tusiwe na watu wa kusemea pamba yetu, tusiwe na watu wa kusemea mifugo yetu, tusiwe na watu wa kusemea ajira zetu, tusiwe na watu wa kusemea madini yetu. Geita ina utajiri wa madini, lakini angalia watu wa Busanda, maisha mnayoishi. Mali inatoka kwenye mgodi mkubwa, Watanzania wanaachwa waumie na mercury, nazobaki kwenye migodi midogo midogo. Ndugu zangu, ninaomba nimalizie ili nimlete mwenyekiti wetu wa taifa, mwanasheria, wakili msomi Hashim Rungwe, naye awasalimie, aingie kwenye chombo chake kile akawahutubie pia na watu wa Geita. Tumeelewana watu wa Katoro? Wale wanaosema tususie uchaguzi mkuu tuwaache CCM peke yao, nyosha mkono juu. Wapiga picha njoni, panda juu, panda kwenye boneti hapo. Panda kwenye boneti hapo. Tuioneshe dunia. Wale wanaosema tususie tuwaache CCM peke yao kwa sababu huo ndio uzalendo, nyosha mkono juu. Wapiga picha, chukua hiyo. Kwa sababu dunia imedanganywa sana na watu waliotangulia. Dunia imeaminishwa uongo na watu waliotangulia.
Chap chap. Yes, hapo. Ah, kanyagia hapo.
Kaa hapo. Kaa chini kama unaogopa. Angalia kioo, hewa. Sasa naomba hivi, narudia tena, watu wa Katoro mpo? Watu wa Katoro mpo? Kama mpo nyosha mikono tujue mpo, na dunia ione kwamba Katoro mpo. Nyosha mikono, nyosha mikono. Shusha mkono wako sasa. Shusha mkono. Nauliza hivi, watu wa Katoro mnaosema tususie uchaguzi, tuiache CCM iende bila kupingwa kwa sababu huo ndio uzalendo.